Kwenye taarifa kamili, mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Na huku siasa zikiendelea kutawala eneo la Mlima Kenya, wabunge wanaoegemea mrengo wa Rais William Ruto wamekashifu wanaoeneza siasa za usiguze mlima na kuwataja kama wenye ubinafsi na wasipoenda basi mienendo yao itakuwa ni ya kutilia shaka. Wakizungumza katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Anthony mjini Engen, kaunti ya Nyandarua, mbunge wa Kinangop Kwea Thuku na mwenzake GK Kariuki Wandeya walionya kuwa eneo hilo liko katika hatari kwa sababu siasa duni hazileti maendeleo.
Tusikubali hii siasa ya mzozano ifanye tuondoe focus mahali ambapo tunaenda, kwa sababu siasa huja na kupita. Tukianza siasa za mrengo, tukijitenga sisi eti sisi watu kwanza, sasa tuna maringo sana, tunajiita watu wa mlima. Hii siasa yetu ya mlima itatutenganisha na the other parts of the country. We must not do that because Kenya is one country. Tusijitenge tuonekane sisi ni kakabila kanapenda kujitenga. Ni mranyita hii hapa.
Tukubali kukaa mahali Wakenya wengine wote wako. Tukae kwa serikali. Rais amejaribu kuunganisha nchi yote. Siku ya leo unaona watu wa Nyanza, watu wa Western, watu wa Eastern, watu wa Central, watu wa Mombasa, wote wamekuja serikalini. Watu wakija kwa serikalini, na sisi tusikubali wakati wanaingia na sisi tunatoka. Mtu yote atatuambia twende nje ya serikali, tusikubali kwenda hiyo njia.
Na viongozi kutoka kaskazini